Tulikubaliana kwenye vikao kwamba tunacheza mainfluencer wa Simba na Yanga. Sio, unanielewa? Lakini hii mechi baadaye imekuja kuingiliwa na watu wamekuja kutuharibia mchezo wetu. Sisi tutaka tumuone Mashuka anachokifanya pale uwanjani, tutaka tumuone GBC tena anachokifanya nini, Shetani anafanya kitu gani, Mawigi anafanya nini, wale watu ambao sisi tunajuana. Kwa hili jambo ambao kwamba na pia zaidi kitu kimoja kilichobakia, Tatu Malogo naye ameweka mapenzi mbele. Ameweka mapenzi mbele kuliko mchezo. Hii hapa ni bonanza. Kwa nini unakuwa unafanya vitu ambavyo ni vya kijini, ambavyo kwamba havifai? Yaani wewe mtu anashika kwenye penalty, uweke penalty. Mtu anaangusha kwenye penalty, uweke na mtu anakuja anafanya na kuatuliwa mtu nani. Sasa unafikiri kinachofuata hapo ni nini? Kinachotakiwa kwamba ni kitu kimoja. My influence inabidi tusimame na jambo moja. Mechi hii hapa haijaisha. Hii mechi inabidi irudiwe ili tujue kwamba mbabe tunataka tucheze sisi my influencer, sio watu wengine.
Kwa hiyo ndo maana mkaamua kususa.
Lazima tususe. Sasa tumesema mainfluencer tunacheza. Haya, watu wengine tumekaa kwenye benchi la ufundi tunakuja kutolewa kwamba wewe husiki. Husiki na jambo. Ambao ukiangalia sisi ndo tulioandaa hili jambo. Lakini nakuja kuambiwa mtu anayeniambia mimi sihusiki, ambaye hata kwenye jambo hili la kuwepo, nakuja kuambiwa mimi sihusiki. Nikawa mnyonge ikabidi nitoke, ila nikasema kwamba nitaliongea hili jambo. Kwa sababu haiwezekaniki kwamba tunafanya jambo sisi mainfluencer tunakuja kuingiliwa. Hili jambo inatakiwa sisi tuzingatie protocol zetu sisi mashabiki.
Bwana Simba lakini leo wamefurahi.
Hawajafurahi.
Wamefurahi.
Wamefurahi kwa kubebwa. Kwa sababu hawa ndo kwa sasa wamefurahi kwa kuvaa medali. Yaani ni kwamba watu wadogo zao wanasema wamevaa medali, wakubwa wanashindwa kuvaa medali. Kwa hiyo na maana wanataka kikumbushio kwamba hata kama wasipochukua ubingwa mwaka huu madogo wao wamechukua, wamefanya nini? Wamechukua medali. Lakini sasa tunasema kwamba kitu kimoja, kama kweli kanuni zinazingatiwa, hii mechi inapaswa kurudiwa, hii mechi inapaswa kufanyiwa au sehemu nyingine tofauti na hapa. Na kama tunafanya hivi, kwanza tunatakiwa tufanye kitu kimoja na uwe mwendelezo kwa mwaka unaokuja, tuzunguke mikoa yote Tanzania.
Shukrani.
Amina, amina. Kawaida yetu tunapoona mambo hayaendi lazima tususe. Kwa sababu hii hapa tushaweka ni mwendelezo. Tendea haki huu mchezo. Unielewe. Tulikubaliana kwenye vikao kwamba tunacheza mainfluencer wa Simba na Yanga. Sio, unanielewa? Lakini hii mechi baadaye imekuja kuingiliwa na watu wamekuja kutuharibia mchezo wetu. Sisi tutaka tumuone Mashuka anachokifanya pale uwanjani, tutaka tumuone GBC tena anachokifanya nini, Shetani anafanya kitu gani, Mawigi anafanya nini, wale watu ambao sisi tunajuana. Kwa hili jambo ambao kwamba na pia zaidi kitu kimoja kilichobakia, Tatu Malogo naye ameweka mapenzi mbele. Ameweka mapenzi mbele kuliko mchezo. Hii hapa ni bonanza. Kwa nini unakuwa unafanya vitu ambavyo ni vya kijini, ambavyo kwamba havifai? Yaani wewe mtu anashika kwenye penalty, uweke penalty. Mtu anaangusha kwenye penalty, uweke na mtu anakuja anafanya na kuatuliwa mtu nani. Sasa unafikiri kinachofuata hapo ni nini? Kinachotakiwa kwamba ni kitu kimoja. My influence inabidi tusimame na jambo moja. Mechi hii hapa haijaisha. Hii mechi inabidi irudiwe ili tujue kwamba mbabe tunataka tucheze sisi my influencer, sio watu wengine.
Kwa hiyo ndo maana mkaamua kususa.
Lazima tususe. Sasa tumesema mainfluencer tunacheza. Haya, watu wengine tumekaa kwenye benchi la ufundi tunakuja kutolewa kwamba wewe husiki. Husiki na jambo. Ambao ukiangalia sisi ndo tulioandaa hili jambo. Lakini nakuja kuambiwa mtu anayeniambia mimi sihusiki, ambaye hata kwenye jambo hili la kuwepo, nakuja kuambiwa mimi sihusiki. Nikawa mnyonge ikabidi nitoke, ila nikasema kwamba nitaliongea hili jambo. Kwa sababu haiwezekaniki kwamba tunafanya jambo sisi mainfluencer tunakuja kuingiliwa. Hili jambo inatakiwa sisi tuzingatie protocol zetu sisi mashabiki.
Bwana Simba lakini leo wamefurahi.
Hawajafurahi.
Wamefurahi.
Wamefurahi kwa kubebwa. Kwa sababu hawa ndo kwa sasa wamefurahi kwa kuvaa medali. Yaani ni kwamba watu wadogo zao wanasema wamevaa medali, wakubwa wanashindwa kuvaa medali. Kwa hiyo na maana wanataka kikumbushio kwamba hata kama wasipochukua ubingwa mwaka huu madogo wao wamechukua, wamefanya nini? Wamechukua medali. Lakini sasa tunasema kwamba kitu kimoja, kama kweli kanuni zinazingatiwa, hii mechi inapaswa kurudiwa, hii mechi inapaswa kufanyiwa au sehemu nyingine tofauti na hapa. Na kama tunafanya hivi, kwanza tunatakiwa tufanye kitu kimoja na uwe mwendelezo kwa mwaka unaokuja, tuzunguke mikoa yote Tanzania.
Shukrani.
Amina, amina. Kawaida yetu tunapoona mambo hayaendi lazima tususe. Kwa sababu hii hapa tushaweka ni mwendelezo. Tendea haki huu mchezo. Unielewe.